Wakati timu ya taifa ya Tanzania ikiwa imefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Uganda. Gumzo kubwa ni kwa nyota ambao wameweza kufanya vizuri, yaani kwa maana ya mchezaji bora wa mechi Simon Msuva ambaye amefunga bao pekee la ushindi katika mchezo wa leo. Ameonekana kuwa ni gumzo katika mchezo huu mara baada ya kuipa timu ya taifa ushindi bao moja ambalo limefungwa na Simon Msuva akipokea pasi ya Dickson Job ambaye yeye pia alipewa pasi na Mudathir Yahya katika eneo na Mzamiru Yassin katika eneo la kiungo. Lakini ukiachana hivyo bado kuna wachezaji wengine ambao wameweza kufanya vizuri, mchezaji kama Novatus Dismas ambaye anakipiga katika huko klabu ambaye anacheza katika ligi ya Ubelgiji, pia ameonekana kuwa na faida kubwa ambayo leo hii ametumika katika nafasi ya beki wa kushoto na mara nyingi ameonekana akitumika kama katika eneo la kiungo. Ambao wanafuatilia ligi kuu ya Tanzania bara wamekuwa wakimfuatilia Novatus Dismas, walimuona tangia kwa Azam Biashara akiwa akicheza katika eneo la kiungo, lakini kwa sasa anacheza katika eneo la beki wa kushoto na leo hii amefanya kazi kubwa kweli kweli. Kwa wachezaji wengine ambao wameonekana kufanya vizuri katika mchezo wa leo ukiachana na Novatus Dismas, pia yupo Ibrahim Bacca, beki wakati wa Dar es Salaam Africans ambaye kwa mara ya kwanza amepata nafasi ya kuanza katika eneo la ulinzi pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, pia ameonekana akifanya vizuri katika mchezo huu wa leo ukiwa ni mchezo wake wa kwanza kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania ukiachana na ile timu ya taifa ya Zanzibar. Bacca ameanza katika nafasi ya beki ya ulinzi pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job, pengine imemrahisishia zaidi kulingana na kucheza na watu ambao amekuwa akifanya nao mazoezi mara kwa mara katika eneo la ulinzi katika klabu ya Yanga. Ukiachana na Bacca, wachezaji wengine ambao wameweza kufanya vizuri katika mchezo huu wa leo ni pamoja na kiungo Himid Mao Mkami ambaye kwa sasa anakipiga katika ligi ya Misri. Himid Mao licha ya kwamba ameonekana kutowafurahisha watu wengi kulingana na aina ya uchezaji wake, amekuwa ni direct sana, jambo ambalo wengi wamekuwa hawaoni kama anafanya kazi kubwa, lakini kwa leo hii amefanya kazi nzuri. Feisal Salum Fei Toto leo hii amepata nafasi ya kucheza mara baada ya kutoonekana kwa muda mrefu kulingana na sakata lake na klabu ya Yanga, lakini leo hii amepata nafasi ya kucheza ambapo ameingia kipindi cha pili akipokea akichukua nafasi ya Mudathir Yahya Abasi, ambapo licha ya kucheza katika muda mfupi lakini aliweza kufanya attempt mbili, moja ikiwa ni faulu moja kwa moja, lakini nyingine ilikuwa ni pasi ya Simon Msuva ambaye alipiga shuti ambayo iliweza kublokiwa na wachezaji wa timu ya taifa ya Uganda. Lakini pia unaweza kuwa na nafasi ya kumchagua mchezaji bora wa mchezo wa leo katika kati ya Tanzania dhidi ya Uganda ni yupi?